Kwa vile ambavyo wana Israeli hawakuweza kupata nafasi ya kutoka Misri, ikabidi Mungu amnenee Musa. Anapomnenea Musa, yuko hapo na Haruni. Amen. Maandiko inasema na Mungu akamwambia, ambia Farao aachilie watu wangu watoke katika nchi ya Misri. Watakapotoka katika nchi ya Misri, nitawapeleka katika nchi ambayo nimewaahidi, nchi ya Kanani, ambayo ni nchi yenye kuna asali, iko na matunda, maisha mazuri, hakuna kustruggle. But the problem is Farao amekuwa na roho ngumu. Uliza jirani yako, kuna roho ngumu kama Farao wewe? Farao bado yuko na roho ngumu. Hata akiambiwa Mungu amenena, hataki kusikia. Unaweza kuwa uko na roho ngumu kama Farao. Mungu ananinenea nikwambie kitu, bado uko na roho ngumu kama Farao. Maandiko yanasema na Mungu akanena naye Haruni, fimbo yake iliyokuwa mkononi, akamwambia iweke chini. Akaweka chini. Farao alipoona fimbo imewekwa chini, fimbo ilipowekwa chini, naye akaita wachawi, akaita waganga, akaita watu wenye wako na akili, wenye wako na akili kumliko yeye, wamsaidie. Maandiko yanasema walipofika hapo, nao wakafanya uchawi yao, wakaweka fimbo zao chini hapo. Ambia jirani, fimbo hazifanani. Zilipowekwa chini zote zikawa nyoka, vile ambavyo ya Haruni pia imekuwa nyoka. Kumbe Mungu anaweza akaacha Musa akaingia kwa Haruni na akafanya kazi kwa Haruni. Wewe uliyepewa neema, umepewa neema ya kuhubiri ama umepewa neema ya kukaa mahali fulani, usiwadharau walio chini yako, maana utakapowadharau walio chini yako utashushwa. Usiwe na pesa ukawadharau wenye hawana pesa. Mwanangu, usije ukabarikiwa ukawadharau wenye hawana kitu. Zote zitatoka na utabaki empty. Zote zitaisha, utabaki empty. Sema amina. Maandiko inasema ya kwamba na fimbo, mbona fimbo ya Musa ikuwekwa chini ikawekwa ya Haruni? Musa anamwambia hiyo fimbo yako iliyo mkononi iweke chini, anaipwaka chini. Anapoipwaka chini inafanya miujiza. Mwanangu, haijalishi umedharauliwa kwa miaka ngapi, haijalishi umekuwa chini kwa miaka ngapi, kuna uwezekano inuliwe level za juu, kuna uwezekano inuke juu ya juu, kuna uwezekano upandishwe, kuna uwezekano usonge hatua nyingine. Maandiko yanasema na Farao akazidi na kuwa na roho ngumu. Alipowaita wale wachawi wakafika hapo, akaleta waganga wakafika hapo, akaleta watu walio na akili timamu, sio akili punguani, akaleta watu waliojazwa na hekima na akili wakakuja hapo, nao hao wazee pia wakaingia hapo. Walipofika hapo wakaweka fimbo zao chini. Kumbe wachawi wanakuanga na fimbo zao. Kumbe wazee wanakuanga na fimbo zao. Kumbe waganga wanakuanga na fimbo zao. Kumbe na Haruni pia ambaye ametuma na Mungu pia ako na fimbo ya kwake. Hata mimi niko na ya kwangu ekero, niko na ya kwangu ekero. Lazima wachawi wamezwe. Lazima wachawi wakufe. Sema wachawi wakufe. Wachawi wakufe. Sema wakufe. Wakati ambapo maandiko yanasema kwamba na Farao akazidi na kuwa na roho ngumu. Hizi nyoka zimetokea hapa chini na zilikuwa fimbo. Kumbuka fimbo ya Musa, fimbo ya Haruni iko hapo, Fimbo ya wachawi iko hapo, fimbo ya waganga iko hapo. Hata kanisani kuna kuanga hivyo. Unaweza ukapata mtu anayemwabudu Mungu kwa roho na kweli, mtu mwingine anajifanya na mwabudu, mwingine ameingia ni mwenye dhambi, mwingine ameingia ni mserati, mwingine ameingia amekamata ndoa ya mtu, wote wako kazini. Wako kazini na wameingia kanisani wote. Unaona fimbo ziko hapa chini, ni mchanganyo wa fimbo, lakini fimbo hazifanani. Hizi nyoka zilizotokea hapa chini hazifanani. Maandiko inasema na ile nyoka ya Aroni ambayo iliyokuwa fimbo ya Aroni ikainuka juu, ikainuka ikazimeza zile fimbo zote, ikameza zile nyoka zote, ikameza nyoka za wachawi, ikanyosa nyoka za waganga, ikameza nyoka za waakili wenye wako na akili timamu. Nyoka zikamezwa zote. Ziliponyoshwa zote, na fimbo ilikuwa chini namna hii. Ilipokuwa chini namna hii, maandiko inasema na Farao akainua fimbo, nani? Haruni akachukua fimbo yake akainua tena, akatembea. Kumbuka hapa ndani kuna fimbo ngapi? Kuna fimbo kadhaa hapa za wachawi, waganga ziko hapa, za watu akili timamu, za wazee ziko hapa ndani. Akashika ile fimbo yake iliyomeza zile fimbo zingine za watu wa dunia, akaishika tena akairudisha hapa, akaendelea safari. Ninaomba mabaya wanaokuwekea yabadilike yawe mazuri. Yale wanaokufanyia mabaya ya kufanya wakikurusha, ile vitu wanaokurusha iwe ni daraja ya kusonga mbele, iwe ni daraja ya kusonga mbele, iwe ni daraja ya kuinuka, iwe ni daraja ya kuvuka ng'ambo, uvuke ng'ambo ya pili. Kwa maadui kukupiga wewe, maadui wakiwa wengi, vuka ng'ambo nyingine. Mungu akupe neema katika ibada hii. Usonge, usonge, usonge. Maandiko yanasema bado Mungu hajamaliza kazi yake. Farao amekuwa na roho ngumu bado. Akamwambia tena Haruni, asubuhi mapema Farao atakapoamuka kuelekea mtoni, sababu ninamwona akiamuka asubuhi kuelekea mtoni, toka enenda pale, simama kwa mto hapo, mwambie Farao, Mungu anasema hivi, achilia wana Israeli watoke hapa, watoke tu, wewe waachilie watoke waende zao. Farao bado akona roho ngumu. Unajua kuna mchawi ambaye akona kiburi. Amen? Kama Farao. Maandiko inasema na wakati ambapo anaendelea kunena tu na Farao, bado Farao akona kichwa ngumu. Hataki kusikia kile ambacho Mungu anachokisema. Maandiko inasema kwamba na Haruni, Mungu na akamwambia tena, chukua hiyo fimbo, piga maji. Amen. Kwanza kabla hajapiga maji, maandiko inasema na akamnenea akamwambia, mwambie Farao, haya maji nitayapiga. Kitu ya kwanza, samaki zilizo ndani zitakufa zote. Kitu ya pili, nchi mzima itakuwa ni damu, maji haya mazima yatakuwa ni damu. Kitu ya tatu, ufundo itatokea kwa haya maji nchi mzima. Utakapoendelea kusoma kuanzia 18 kwenda chini, utaona ufundo itatokea nchi mzima kwa sababu ya kwako. So ruhusu watoke. Farao bado anakataa. Haruni akachukua ile fimbo akapiga yale maji, yakaanza kugeukia hapo mahali aligonga damu. Nchi mzima ukawa ni damu maji. Samaki zilizokuwa dunia hiyo zikawa zimekufa zote. Harufu ikatokea. Vile ambavyo Mungu alinena na Haruni na akamwambia Farao. Farao baada kuna kichwa ngumu. Kuna mchawi ambaye anasikia kiboko cha wachawi kiko hapa kinanyonga watu, lakini baada kuna kiburi. Lakini baada asikii kile ambacho anaambiwa. Na mhubiria anamwambia okoka, hataki kuokoka. Mwanangu leo atapigwa fimbo, atapigwa fimbo. Apigwe fimbo leo. Apigwe fimbo leo. Say yes, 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 yes. Hata kama amekurushia roho ya kutofanikiwa, kuna uwezekano leo ukitoka hapa utoke na roho ya kufanikiwa.
magonjwa. Kuna uwezekano ukitoka hapa utoke na roho ya afya. Kuna uwezekano utoke hapa ukiwa umebeba. Kuna uwezekano ukitoka hapa historia ya kwako ibadilishwe. Unajua wamekudharau sana, wamekukejeli sana. Maana inasema na Farao akawaonyesha madharau, na Farao hakutaka kusikia kile ambacho anaambiwa na Mungu, hakutaka kushika sauti ya Mungu kile ambacho anachosema. Mwanangu, yoyote yule aliyekurushia roho yoyote ndani yako, leo ninairudisha kwa Farao mwenyewe, nairudisha kwa Farao mwenyewe. Irudi kwake, imalize yeye, imutatize yeye, sema imutatize. Uende kawa umekejeliwa mpaka ukatukanwa, mpaka wakakuacha familia mzima. Hakuna mtu anaweza akakupokea wewe, maana wanajua wewe hauna kitu, you are empty. Unatuambia nini? Unatuambia nini? Wakikuona unatokea, ukikaa karibu na wao wanakuambia wewe songa songa songa, unanuka. Songa songa. Hapa watu wanakaa hapa ni watu wako na heshima. Watu wanaokaa hapa ni watu wenye wako na mali, watu wenye wako na mangondo, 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 eh? Watu wako na mangondo, yaani pesa. Asante mama kwa kunifundisha. Yaani watu wanaokaa karibu na sisi watu wenye wako na nini? Na mangondo. Ninaomba historia ibadilike mwanangu. Historia ibadilike leo. Historia ibadilike leo kwako. Ibadilike kwako leo. Aliyekurushia roho ya masikini baki kuteseka. Aliyekurushia roho ya magonjwa irudi kwake mwenyewe. Aliyefunga maisha yako leo tunakufunga. Aliyekulaani alaaniwe leo. Alaaniwe leo. Alaaniwe leo. Alaaniwe leo. Yes, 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 yes. Hata kama wamekukejeli wewe mpaka wakakuona ya kwamba hauna dhamana, wewe sio mtu wa muhimu, wewe sio mtu wa maana. Ninaomba mwanangu, ukitoka hapa mambo yabadilike. Ukitoka hapa Mungu abadilishe. Ukitoka hapa mambo yabadilike. Mambo yabadilike. Mambo yabadilike. Maandiko yanasema nyoka za wachawi na waganga zikarambwa. Basi leo nyoka zote za waganga na wachawi na manabii wa uongo zirambwe. Nyoka zozote wanazozitumia kukulogea wewe zikufe leo leo. Unajua unaweza kuwa umelaaniwa. Wewe ukitembea ni laana tu inaonekana kwako. Ukitembea wanakuona yani ni kama wewe si mtu wa maana. Ni kama wewe sio mtu anayefaa. Mwanangu, nakwambia unafaa, unafaa. Nakuombea ufanikiwe, nakuombea ufanikiwe, ufanikiwe leo, uchawi akufe leo, wewe uishi kuanzia leo, uanze maisha. Kuna uwezekano uko miaka 30 lakini hujawahi kaa maisha yako. Kuna uwezekano uko na miaka 50 lakini hujawahi ishi maisha yako. Mwanangu, kuanzia leo utaishi maisha yako. Utaishi maisha yako. Uishi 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 maisha yako. Anayekupangia mabaya apiwe. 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 Kuna uwezekano wamekuona wewe haufai, hata ukijaribu kujidress mzuri bado wanakuongea vibaya.
Huyu mama ako na nini? Huyu mzee sasa watoto wake hawajasoma. Mwanangu, naomba hata kama watoto wako hawakusoma, nyota zitue juu yao. Nyota zitue juu yao. Nyota zitue juu yao. Nyota zitue juu yao. Kuanzia Januari hauna kazi, watoto wako hawaolewi. Vindu vichenjanga, vindu vichenjanga. Mungu anayebadili mambo abadili ya kwako. Mungu anayebadili mambo abadili ya kwako pia. Abadili ya kwako pia. Abadili ya kwako. Abadili ya kwako. Sijui kama kuna mtu amekuja hapa anataka roho ya ufanisi. Ninaomba mwanangu ibada hii kabla haijaisha. Ukae hapo ukiwa na roho ya ufanisi. Ukae hapo ukiwa na roho ya ufanisi. Kitambo mwaka huu uishe, uwe na roho ya ufanisi. Kitambo mwaka huu uishe, uanze kufanikiwa. Uanze kufanikiwa. Uanze kufanikiwa. Uanze kufanikiwa. Aliye tayari abebe. Aliye tayari achukue. Aliye tayari beba. Roho ya ufanisi. Imaliza yote, yote, alimaliza yote msalabani. Kamata hizo roho zote nazikamata. Hii fimbo irambe kila mapepo, irambe kila roho zote, irambe kila roho zote, irambe kila madhabahu yote, irambe kila roho zote. Hii fimbo irambe kila roho za wachawi, irambe kila roho za waganga, maroho za manabii wa uongo. Jesus name, I set you free. Simamisha. Basi mpe Yesu sadaka njema. Hata wachawi wako watarambwa hivyo na leo na hivi hivyo, watarambwa hivyo. Warambo hivyo, warambo hivyo. Warambo hivyo. Najua uliona nimeibeba ukafikiria ni ya kuchapa. Hii Yesu kuchapa hii. Hii ni ya kuchapa wachawi. Muleta. Muleta. Asiwezo. Unaota nini usiku?
Sasa naota, lakini saa zingine naota kama nazalisha mtu.
Ukumbuka kama unazalisha mtu.
Sikumbuki.
Umeiota kama unaona manyoka hivi au kumbukangi? Unaishi baharini wewe. Sema leo atoke baharini. Unajua unaweza kuishi unafikiri unaishi kwa nyumba yako, kumbe kuna mahali unaishi. Ndio maana Mungu amenituma Ekero. Na sipanduki kutoka Ekero, sigeuki. Hata uwe mbaya namna gani, nitakutengeneza mpaka uwe mtu mzuri. Kuanzia sasa na kurejeshea makao yako. Makao kama mwanadamu. Na kurejeshea makao, na kurejeshea makao, na kurejeshea makao, na kurejeshea makao yako, na kurejeshea makao yako. Katika Yesu Kristo, from today uanze kuishi maisha yako. Utaishi maisha wachawi wanaotaka. Wanakurushia ndoto mbaya na wanaziondoa, lakini unateseka. Inasababisha hauna amani kwa ndoa yako. Kuanzia sasa, I set you free. I set you free in Jesus name. That is it. Sikia. Hata wewe nimeomba haya madhabahu yafanye kuwa solution ndani ya maisha yako. Kutokee solution ndani ya maisha yako leo. Sema amina. Yoyote yule aliyekurushia roho ya mauti, tunasema back to the center. Usije ukawa na huruma na mchawi. Amen. Hata kama ni mama yako mkwe, usiwe na huruma na mchawi. Maandiko yanasema mchawi yeyote asiishi. Hata kama ni mama yangu anafaa kufa. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Methali, mchawi yeyote hafai kufanya nini? Inamaanisha hafai kupumua. Anafaa afanye nini? Aishi kaburini. Afe akae huko kaburini. Aliyekuwa anakwendea kwa mganga, yeye pamoja na mganga tunawasafirisha, tunawasafirisha, tunawasafirisha. Tunawasafirisha. Wasafirisha. Sema wasafirisha. Ikiwa ya kwamba wewe umejaribu kufanya vitu fulani imekuwa ngumu, ibada hii ya Holy Communion, unajua namba 12 inamaanisha nini? Number of leadership. Yaani kwa Kiswahili hiyo inakuanga ni roho, kupokea roho ya utawala. Sijui mwanangu, ukimaliza hiyo ibada ya Holy Communion utatawala nini? Sijui utaitwa nani kwa kijiji chako. Sijui katika huduma yako utatawala namna gani. Sijui katika uimbaji wako utakuwa namba ngapi. Inakupa roho ya utawala. That's why we have prophetic sacrifice number 12. Inakupa roho ya utawala. Anayetoa roho, anayehitaji roho ya utawala, akiingia kwa madhabahu na prophetic sacrifice number 12, anapata roho ya kumiliki vitu fulani. Atatawala. Yaani anapokea roho ambayo sio ya kushindana na mtu mwingine. Watu wataanza kujifananisha na yeye. Lakini hao watu wakijifananisha na yeye, lakini si yeye, si wao. Wakitaka kufanya kitu wanaangalia kwako kwanza ndio wafanye. Huyo ni mtu aliye na roho ya utawala. Amina. Yaani inamaanisha baada ya Holy Communion kuisha on Sunday, mtu yoyote kutoka kwenu, jina lako likae hapa kwa kichwa yake. Mtu yoyote kutoka kwenu, awe ni jirani, jina lako likae wapi? Akienda popote kujitambulisha majina, aanze na jina la kwako. Akiuliza unaitwa nani? Kabla hajasema jina lake, anaanza kusema unajua fulani fulani, unajua kiongozi fulani, unajua MCA wa eneo fulani, unajua mbunge kwa eneo fulani, unajua mchungaji wa eneo fulani, mimi ni ndugu yake. So kwa majina ninaitwa Joyce. Kuna mtu anataka hiyo roho? Ninaomba mwanangu, ukitoka hapa, wakitaka kujitambulisha waanze na jina la kwako. Waanze na jina la kwako. Waanze na jina la kwako. Waanze na jina la kwako, number one. Uwe number one. Uwe number one hata kwa biashara. Kataa number 2, kuwa number 1. Kuna mtu anataka number 1. Ninaomba uwe number 1, mami. Uwe number 1 mwanangu. Sio baba. Sio baba. Yaya.
Natoka kwa hiyo familia ninaitwa Margaret. Ninaitwa Margaret. Si leo mwanangu, maisha yabadilishwe kwako. Umasikini ishe, upate roho ibadilike. Chukua hiyo roho. Roho. Receive it back. Naomba mwanangu, mpaka watu waulizane ulienda wapi. Usiwaambie nilienda kwingine, waambie nilienda Ekero. Uwaambie nilienda Ekero. Unamuuliza swali, hauna habari? Hehe, kumbe umeacha nyuma. Mimi nilienda Ekero. Hujasikia kuna Ekero, hujasikia kuna Ekero. Tuliacha kwenda na sasa hivi tunaenda Ekero. Ninaomba leo Yesu akuokoe. Mama wajue umeokoka. Ubarikiwe. Mama wajue umebarikiwa. Ujazwe na Roho. Roho wa maombi. Mama wajue unaomba. Mama wajue unaomba. Sio baba ya maombi. Baba ya uchungaji. Uinjilisti. Uimbaji. Niko na 11 years now. Mke wangu hajaraswa, hajagonjeka chochote. Mimi pia sijagonjeka chochote. Mtoto wangu sijawahi mrasa. Ninaomba hata wewe usahau magonjwa. Usahau magonjwa. Usahau magonjwa. Usahau magonjwa. Usahau magonjwa. Chukua roho ya afya. Roho ya afya. Roho ya afya. Roho ya afya. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Imba, hakuna tena. Hakuna mwingine Niko hapa Bwana, unitetee. Niko hapa Yesu, unitetee. Niko hapa Bwana, unitetee. Niko hapa mimi, niko hapa Bwana, unitetee. Yesu wewe, niko hapa Bwana. Yesu niko hapa mimi, Baba niko hapa mimi, nimebaki na wewe. Unayefungua waliofungwa, Yesu niko hapa na mimi, Baba yangu. Yesu unapozuru wengine, unapozuru wengine, Baba unapozuru wengine, unapozuru wengine, Yesu unapokimbilia wengine. Madhabahu ni ya watu wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Grace.
Karibu.
Pastor, niligonjeka asthma for 20 years. Mpaka nilikuwa nafanya kazi St. Anne wakanifuta kazi.
Ngoja. Uligonjeka asthma for 20 years.
Asthma for 20 years. Nilikuwa nafanya kazi St. Anne mpaka wakanifuta kazi shauri ya asthma.
Ilifanyika aje?
Nilikuwa na hema kabisa, hata walikuwa wananipepeta tu. Na hata nguo nilikuwa nashindwa hata kuvaa nguo. Mjukuu wangu ndiye alikuwa ananipepeta tu. Sasa vile nilifika tu hapa mwezi wa 8 mpaka saa hii bado hata sweta yenyewe siwezi vaa sasa saa hii. Baridi hata natembea tu kwa baridi.
Ngoja, umetuacha kama tuko tumehang. Umeiona simu taji kiangu. Inangi inabakia hapa hata ukifanya fanya hata upasue yes badilisha. Asa tena.
Pastor, nimeshukuru sana.
Aha.
Niligonjeka miaka 20 asthma.
Miaka 20.
Nilikuwa nafanya kazi kwa St. Anne mpaka wakanifuta kazi shauri ya asthma.
Ehe.
Nilikuwa na hema kabisa, hata walikuwa wanapepeta, hata kuvaa nguo nilikuwa nanishinda, hata kuvaa nguo, hata viatu.
Ehe.
Nilikuwa nashindwa hata kidogo.
Ehe.
Sasa vile nilifika tu hapa kukanyaga tu hapa mwezi wa 8 mpaka saa hii hata kuvaa tu sweta, hata kuvaa chochote, hata vitu vizito vizito mpaka saa hii.
Hata saa hii hujavaa. Hata saa hii hujavaa.
Hata saa hii Hakuna baridi.
Na kuna kabaridi. Oh. Bwana hakuna baridi.
Niligonjeka, asthma niligonjeka. Miaka 20 Pastor, niligonjeka, niliteseka.
Saa hii asthma imepona.
Mjukuu wangu huyo ndiye alikuwa ananipepeta.
Mgani?
Huyo.
Huyu.
Ndiye alikuwa
Unajua hiyo story? Kabisa.
Sana.
Miaka ngapi? 20. Hey.
Alikuwa anaamuka tu asubuhi, nimeanza ndio hiyo, anaamuka anaanza kunipepeta.
Leo raundi hii upepeti.
Si hata
Tangu kuja hapa mwezi wa 8
mpaka saa hii. Pastor ya pili.
Uliza jirani unatoka hapo leo.
Haya.
Ngoja. Unabaki hapo bado. Tumeanza. Kabla ukuja hapa kuna mahali uko unashiriki, usitaje jina. Kuna mahali uko unaenda kanisa.
Ndio.
Ulikaa hapo kwa muda gani?
Tangu nizaliwe.
Tangu uzaliwe.
Tena nilikuwa nasoma huko.
Tena
Tena nilikuwa naandikwa kazi huko kwa shule.
Lakini haukupona.
Sikupona mpaka niliingia hapa mwezi wa 8.
Hata kama umeingia hapa siku ya leo, upone leo.
Ya pili basi. Nimetoka tu asubuhi saa hii nakuja tu hapa. Kufika tu hapa Ikero. Nimeanguka vibaya sana, hata hii imefura. Hata hii siwezi kufanya hivi mguu saa hii.
Usiinue nguo.
Nimeshangaa nini bana mimi. Na nimepona tu asthma hii. Imefura kabisa.
Hivyo ndivyo wachawi wanatafuta.
Nimeshindwa hata kutembea, hata kuamka tu saa hii siwezi. Nimeanzia hapa ndio imefura kabisa.
Yaani, naona yule ambaye alikuwekea asthma, maana asthma ya kwako ilikuwa asthma.
Asthma.
Ilikuwa uchawi. Sasa ndio hiyo bado anakufuata.
Asante, asante.
So hii mguu haiwezi tembea.
Iwe hata kuamka saa hii siwezi, nilitoka tu kwa Kero natembea tu pole pole. Sasa hii naona imefura kabisa mpaka huko.
Imefura.
Sana, hata saa hii siwezi kufanya hivi.
Huwezi kuinua.
Siwezi.
Shangaa.
So umekuja hapa leo ukiwa kilema.
Nimetoka tu nyumbani kama niko mzima.
Umeingia hapo ukiwa mlemavu.
Mlemavu.
Yesu aliyekuponya lazima ndiye anakuponya hiyo mguu leo. Sema apone.
Nimefura mbaya sana.
Eh?
Nimefura.
So hii mguu huwezi inua.
Siwezi inua, nikiinua nasikia.
Setani, setani wewe ni mjinga tena kumbafu.
Mbele ya kupona asthma.
Nimeweka mkono wangu kwa mguu. Huu mguu naweka nguvu. Uanze kutembea saa hii tukiona. I set you free. Anayekutafuta na roho ya mauti akufe. Anayekurushia roho ya mauti na maajali akufe mara moja. Akufe mara moja. Akufe mara moja. Akufe mara moja. Katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa I set you free. I set you free in Jesus name. Simama. Simama. Haya. Njoo. Usisikirie, njoo. Njoo tu. Njoo tena. Njoo tena. Supatie Yesu kazi ya makofi. Yesu, ninaondoa maumivu yanayotatiza huyu mama kwa Mungu. Kuanzia sasa awe mzima. Wewe uliyemponya asma, upone na upone complete. Hakuna mchawi tena atakayemtatiza. Umemponya asma ya miaka 20. Leo mfalme amani, ulemavu ishe kwake, mauti ishe kwake, wachawi waishe kwake. Yoyote anayemrushia roho ya mauti, hii roho naitoa hapa namrudishia. Ianze kumtatiza kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo, I set you free, mami. I set you free. In Jesus name we pray. Amen. Msampatie Yesu kazi makofi. Rudi bila kushikilia, rudi bila kushikilia. Yesu anayeponya watu hapa akuponye pia wewe kwa jina la Yesu. Haya, karibu.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Pastor, mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya haya madhabahu. Wakati tulikuwa hapa kwa kesha nikienda nyumbani Pastor, mchawi wangu alikuwa akikutana na mimi mbele, nikitokea huko akitokea nyuma anaanza mbio. Lakini jana nilitoka tu hapa kufika nyumbani mwenyewe alijileta Pastor. Akaniambia ati hii shamba kuna shamba yenye nalima hapo kwake ya kijana yake. Sasa huwa hataki nilime. Sasa akakuja akaniambia hii shamba next year hautalima. Na unajua tuongeleshanangi na yeye. Nikamwambia ni sawa, kama hutaki nilime ni sawa. Akaenda akaanza kuongea kwa kaburi ya mtoto wake nikiwa bado nimesimama hapo. Imagine pastor, cha kushangaza nilikuwa na bibi ya kijana yake tukiwa hapo tukisikiza tena anaongelesha kaburi. Sasa mimi kubeba mahindi kwenda nyumbani pasta, niliona vituko pasta. Mtoto huyo mpepo yenye alikuwa anaamusha ikaanza kuongea kwa mtoto wangu na watu wakajaa kwa kijiji yote, na wakaenda wakabeba huyo mama penye alikuwa, wakamleta kwangu, kijiji ikajionea mambo venye ilijifanyika jana. Wakaenda na mtoto mpaka kwa nyumba yake, akaonyesha mpaka madawa pasta penye alikuwa ameweka. Pasta, watu walijionea mambo huko kwangu, hata penye nimetoka watu wanaulizana maswali. Alafu ushuhuda ya after mkesha jana asubuhi pasta.
Hiyo ni after mkesha. Haya.
Alafu ushuhuda ya pili pasta, nilikwambia tutaenda kutana na baba yangu.
Karibu.
Amenipigia simu ananiambia kwa Mombasa na akirudi Disemba hii kuona familia yake, niende huko na mama yangu pasta, anajua mama yangu.
Ngoja, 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 ngoja. Umetafuta baba yako kwa muda gani?
Nimesahii niko na leo date 1 ndio nimefikisha 34 years pasta.
Hujawahi muona?
Sijawahi muona babangu mwenyewe aliaga, asijui huko Kisii, hata sijui mtu yoyote, lakini brother babangu ndio mkubwa mwenye ako, babangu alikuwa mdogo.
Ehe. Sasa hii umewajua.
Nimewajua, nimeongea nao, wamesema wakirudi Kutoka Mombasa wananipigia simu niende huko na mama yangu pasta.
Si Yesu ni mzuri?
Amen.
Hata chako kilichopotea si leo kirejeshwe. Si leo kirejeshwe. Aliyeiba ng'ombe yako si leo arejeshe. Aliyeiba kuku yako si arejeshe. Aliyeiba mbuzi yako arejeshe. Sema arejeshe.
Ushuhuda ingine pasta, venye ulisema tushike viatu zako hapo mbele pasta.
Karibu.
Mimi nilikuwa naumwa na mguu, lakini venye uliomba tu hiyo siku, tangu hiyo siku hadi na leo sijaitumia dawa, nimepona mpaka na leo pasta.
Mpaka wa leo umeishi. Unaishi bila kumeza tembe.
Amen.
Hata wewe mwanangu, ikiwa mimi simezi tembe, hata wewe usimeze. Tembe inaisha kwako leo, na kama uko nazo kwa nyumba, si expire. Si expire. Si expire. Sema si expire. Sote. Mpaka uchawi ya wachawi expire leo. Yaani ikikuja kwako haina kitu, haina nguvu.
Amen.
God bless you.
Amen.
Haya, patie Israeli.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ushuhuda wangu ni wa leo, manake nimekaa wiki 2 nikiwa na shida ya mgongo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nilipofika katika ibada ya siku ya leo, mgongo wangu nimesikia nikiinama ikawa imerudi sawa.
Sasa uko sawa.
Iko sawa kabisa hata nikiinama.
So uliingia hapa kama uko mgonjwa
Nilikuwa mgonjwa kabisa kwa wiki 2.
kwa muda gani? Kwa wiki 2 wewe mgonjwa.
Kwa wiki 2.
Sasa ulipokanyaga hapa, sasa hii unaweza ukainama.
Naweza nikainama mchungaji.
Hebu simama.
Namshukuru Mungu.
Hebu inama. Huko unafanya hivyo.
Kabisa.
Lakini sasa hii unainama.
Nainama mchungaji. Ushuhuda.
Hatujaona vizuri. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo hapa. Hatukuwa tumeona mzuri, si ndio? Tunataka tuone mzuri. Umegonjeka kwa muda gani?
Nasikia mgongo hiyo ikianza kuuma kwa wiki 2.
So huwezi inama kwa wiki 2 hujainama.
Yes.
Saa hii
Naweza nikainama.
unaweza ukainama.
Naweza nikainama.
Hebu inama tena liko. Tena inama nyingine. Tena inama nyingine. Si hata wewe upone. Si hata wewe upone leo. Upone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Nina ushuhuda zaidi ya moja.
Karibu.
Ushuhuda ya kwanza ni wakati pastor alikuwa Kisumu hiyo mkutano.
Ehe.
Kulikuwa na mwenzangu alitaka nishiriki, lakini ni kama kulikuwa na kitu ndani yangu inanikataza. Akanipigia simu, ilikuwa asubuhi, twende. Nikamwambia sawa. Na mimi naye badala ya kutoka tukutane tukienda Kisumu, nikatoka kwenda kupanda gari za kwenda Busia.
Ehe.
Akanipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi nisharudi kwa nyumba, nalala. Akaniambia kuja basi nikuone ndio niende. Nikatoka kwa gari nikakuja hadi Ekero. Akaniambia nisindikize Kakamega, huyo boda atakurudisha. Nikapanda pikipiki tukaenda naye mpaka Kakamega. Kufika Kakamega naona tunaendelea tuna safari. Akaniambia usijali, unarudi tu.
Aha.
Tukafika Kisumu kwa kiwanja.
Ah.
Nikamwambia mimi siendi. Tulikuta Pastor Sarah ndiye alikuwa kwa madhabahu. Nikamwambia mimi siendi huko. Akaniambia twende. Nikamwambia siendi. Akaniambia basi twende tupate chakula ndio tuendelee na maombi. Nikamwambia twende tukule, lakini wewe ndio utafika kwa kiwanja peke yako. Tukaenda tukakula. Wakati Pastor Ezekiel alifika kwa madhabahu, hata sikujua nguvu zilitoka wapi.
Aha.
Nilijikuta niko katikati kwa madhabahu.
Nikamuuliza nimefikaje hapa, akaniambia usijali, ni Mungu anafanya.
Ehe.
Pastor akaendelea na maombi. Nilienda kujikuta zile bangle zenye Masai wanauza nimevaa kwa mkono, nilijikuta sina hata moja. Nikamuuliza kumeenda aje, akaniambia hapana, usijali. Na nilienda nikiwa na shida na mwaga damu juu nilianza kugonjeka Januari. Na mwaga damu, sijui ugonjwa ilitoka wapi, lakini venye nilifika kwa ile madhabahu pastor kwanza kuomba na damu ikamwagika safari moja, na ndiyo ilikuwa mwisho yangu kuona hiyo damu ya kumwagika kila wakati. Na nikasema Mungu arudishiwe shukrani zake.
Amina. Patia Isaka makofi. God bless you.
Kutoka Kisumu nilikuwa sina kazi. Simu za kazi zikaanza kunifata. Nikapigiwa simu kutoka Mombasa, naitwa kazi ya nyumba. Nikapigiwa simu Nairobi, naitwa kazi ya nyumba. Kisumu naitwa kazi ya nyumba. Hapa Mumias nikapigiwa simu kwa hoteli naitwa kazi.
So kazi zikakuja kadhaa baada ya kufunguliwa.
Kazi zikakuja kadhaa baada ya kufunguliwa.
Amina.
Na nikaamua niende nifanye kazi ya hoteli.
Ehe.
Nimefanya kazi ya hoteli hiyo mwaka yote imeisha. Hii mwaka nikaamua kujiajiri mwenyewe.
Huu mwaka umeamua kujiajiri.
Ndio.
Hata wewe ukitoka hapo uende ujiajiri, ukae kwa kazi ya heshima. Sema amina. God bless you.
Na ushuhuda wa pili ni ndugu yangu amegonjeka. Tulikuwa nyumbani kwa matanga ya mzee. Baada ya kumzika, mchawi naye hakulala, lakini nasema Mungu naye ni nani, anafanya mambo yake. Akapewa sumu, tukajua huyo tushamaliza mambo yake. Wakati tuligundua, akakimbizwa hospitali, akafanyiwa upasuaji wa kwanza, akapatikana kuwa mala yake kuna mali imeoza, wanafaa wakate. Yote tukawacha mikononi mwa Mwenyezi Mungu, akatenda mambo yake. Operation ya kwanza haikuenda sawa, ikabidi arudishwe tena operation ya pili. Lakini wakati wanafikiria kumrudisha, kila siku akitaja anamrudisha na anazimia. Wakisema anarudishwa theater anazimia, wakisema anarudishwa theater anazimia. So tukaamua kuacha mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Akafanyiwa upasuaji wa pili na ikaenda sawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka saa hii anaenda kazi zake na hajamaliza zile miezi zenye daktari alimwambia anafaa pumzike ndiye aanze kazi. Anafanya kazi na analeta chakula kwa meza, bibi na watoto wanakula. Na shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Amina. God bless you.
Ushuhuda wa pili, mchawi wangu anasema kuwa alisema kuwa nikimtumia pesa huwa nitakosa chakula kwa nyumba ama nitaenda wendawazimu, nitakuwa mwendawazimu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, nilituma hizo pesa nakula na sijapata shida yoyote. Familia yangu nyuma iko sawa. Nasema asante kwa Mwenyezi Mungu.
Maandiko inasema utakula sumu lakini haitakudhuru. Utakanyaga nyoka lakini haitakuuma. Anayekanyaga nyoka isimuume, huyo amelindwa na Mungu. Anayekula sumu isimuue, huyo amelindwa na Mungu. Patia Yesu sadaka ya makofi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama yani mimi ushuhuda wangu ni wa meza ya Bwana.
Karibu.
Nilitumia meza ya Bwana mara moja, lakini nilikuwa nikitandika kitanda, nikitaka kuingiza neti nashindwa, mkono inaniuma kwa mabega, lakini sasa hii mkono ilipona, sijui vile ilipona, lakini
Ulipona na hujui vile ulipona. Hata wewe ninaomba upone mpaka hujui vile utapona.
unajua Yesu mwenye aliponya mimi mkono hata atanirudishia sauti yangu pia tena ataniponya ngozi.
Haya, huyo Yesu ambaye amekuponya mkono akuponya kwa sauti, sauti irudi salama kwa jina la Yesu. Sema irudi sawa. Irudi sawa. Mwambie tumeshafika. Hatutarogwa tena. Kwa jina la Yesu. Amen. Hata kama umeingia hapa na mchawi wako amejua umeingia hapa, ninaomba ukitoka hapa asikuone, akufe. Akufe.
Hata mimi niko na yangu. Nikuonyesha.
Nashukuru Pastor kwa maombi ya Thursday yenye tulikuja hapa ukasema tuombe na tukaomba na ukatupeleka huko nyuma, kila mtu akuwe free kwa maombi. Vile nilienda huko nyuma na nikaomba na nikaomba, kumbe mzee wangu alitoka na akaenda Nairobi hiyo siku. Nikasema wacha nikuje maombi. Hiyo maombi ndio ilimuokoa. Alikuwa amepata accident, gari ikaanguka kwa mtaro, walikuwa wanatolewa ndani ya vioo. Sasa nikasema ni nini? Vile niliendelea tu maombi, kufika nyumbani akanipigia simu, nikampigia umefika? Akaniambia sijafika. Walitoka saa 1 na wakafika Nairobi saa 5 ya usiku. Sasa nikamwambia ni shida ilikuwa nini? Ati gari ilitereza na tukaanguka, lakini watu wote hatukuumia. Tulitolewa ndani ya vioo ni kujitetea. Vile mimi nilitoka na mwenzangu nilikuwa naenda na yeye, tukatoka wazima na wakatengeneza gari, tukaendelea na safari, tukafika Nairobi saa 5 tukiwa wazima. Nashukuru Pastor kwa ile maombi.
Patia Isaka zile makofi.
Haingekuwa hiyo maombi Pastor, ingekuwa saa hii mzee wangu ako hospitali, ningeitiwa tu ako hospitali fulani penye walikuwa wamefika. Nashukuru kwa hiyo maombi ya Thursday, ilikuwa ya nguvu na iliniokoa.
God bless you.
Mimi natoka Bungoma. Pastor, kulikuwa na mama wa nyumbani, jirani yangu amejifanya yeye ni msali. Sasa yani
Msali ni nini? Eh?
muombaji wa uongo yani.
Oh, mwombaji anaitwa msali.
Sasa this year sijafuna mahindi kwa shamba yangu. Na akaambia mama mwingine, hatunaona hii shamba vile haijafuna mahindi. Mimi ndio nilifanya. Vile nienda nyumbani mwezi wa 8, nikasema sawa, kama ndiye alifanya, wacha aendelee kufanya. Nikachukua mchanga nilikuwa nimeenda naye na uzi, nikatupa tupa kwa hiyo shamba yangu. Na nikarudi hapa. Leo wanampigia simu asubuhi, huyo mama amehamishwa kwa hiyo boma yake, hayuko. Amepelekwa mahali mbali kabisa, aende aishi huko.
Haya, patia Isaka zile makofi.
Alafu pastor, tangu nianze kuingia kwa hiyo madhabahu, tangu nianze kutoa kitu kwa hiyo madhabahu, hiyo hapo, hiyo pesa imetenda mambo.
Yes. Matibabu gani? Oh, hii.
Yaani njia zangu ni hivi, ni hivi, ni hivi. Yaani pesa sio ngumu kupata pesa, napata pesa. Juzi tumekuwa hapa na vijana na county 47 counties. Nilikuwa hapa nikifanya biashara pastor. Nimefanya biashara hapa kwa wiki, tulifunga jana. Pastor, yani naendanga asubuhi nanyunyusha maji hapo mahali penye nimeweka hema yangu ya kupikia chapati na kuku na kila kitu. Watu wenyewe wanakuja tu pastor, watu wenyewe wanakuja tu. Watu wanang'ang'ana chakula customer, hakuna customer, lakini mimi napokea, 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 napokea pastor.
Mwanangu ubarikiwe. Ubarikiwe.
Tangu nitoe shilingi 500 ya mabati hapo kwa madhabahu. Sikuwa nayo, lakini nikachukua bahasha nikaenda nao nyumbani. Hata mzee akaniambia tuache nitakutafutia, hata hapo nitafutia. Pesa yenyewe iliingia nikaweka kwa bahasha na nikaleta hapo. Nikakwambia siku ile nataka kuanza kuvunja madhabahu ya kijana wangu mmoja atapata kazi. Pastor, vitu zinaenda kufunguliwa hivi hivi.
Yaani ukafunja kijana akapata kazi.
Akapata kazi pastor. Alafu kuna huyu kijana mwenye anaenda kugraduate hii December. Ameenda ametumia mwenzake 30,000 Nairobi kunifanyia shopping ya graduation,
Hiyo ni shopping. 30,000 ni shopping.
graduation pastor.
Wacha madharau tena wacha wivu.
Akanunulia baba yake longi saba, mashati saba na viatu pea 2. Akaninunulia nguo saba, viatu pea 2 na vibeti 3.
Wacha nikae, hii ushuhuda ni tamu.
Basi hizo vitu sijafanya, ngoja.
Tuendelee mami.
Akanunulia baba yake longi saba na mashati 7 na viatu pea 2.
Tuendelee.
Alafu mimi akanunulia nguo 7. Alikuwa ananiuliza unataka aina gani, unataka aina gani, unataka aina gani, unataka aina gani.
Yaani alikuwa anakununulia nguo saba.
Kijana mwenye ameenda kufanya graduation. Yaani anatupamba siku ile ya graduation, tung'ae ama tung'ae pastor. Mimi na baba yake. Akanunua nguo zangu 7, akanunua viatu zangu pea 2, akanunua na vibeti 2. Ana graduate hii December, amemaliza masters. Sasa pastor, ni nini yenye inakosekana hapo kwa madhabahu?
Hakuna.
Pasta, mimi
Uliza jirani yako hiyo swali. Uliza jirani yako hiyo swali.
inakosekana hapo. Sasa maisha yangu saa hii vile naongea hivi iko nywee.
Hata yako iwe nywe. Hata yako iwe nywe. Hata yako iwe nywe.
Hakuna cha kung'ang'ana pasta. Naamka usiku naomba. Ninamtumainia Mungu. Saa hii simu yangu imezima pasta, haina moto, lakini nikifika nyumbani naenda kucharge, lakini naenda kutuma kitu kwa madhabahu. Haina moto saa hii. Naenda kutuma kitu kwa madhabahu.
Hiyo ni siri yako, nyamazia hiyo.
Hiyo ni siri yangu pasta. Lakini hiyo madhabahu imenitetea tangu niingie hapa. Sijawahi kuwa mgonjwa. Sijawahi kuwa mgonjwa. Pressure ilienda, ulcer ilienda, mimi ni mzima mzima.
Hata wewe uwe mzima. Hata wewe uwe mzima. Uwe mzima. Uishi bila madawa. Uwe maisha mazuri. Ukitoka hapa maisha yaende nywe. Sifiwe. Bwana Yesu, sifiwe. Bwana Yesu. Karibu karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama yani mimi ushuhuda wangu ni wa meza ya Bwana.
Karibu.
Nilitumia meza ya Bwana mara moja, lakini nilikuwa nikitandika kitanda, nikitaka kuingiza neti nashindwa, mkono inaniuma kwa mabega, lakini sasa hii mkono ilipona, sijui vile ilipona, lakini
Ulipona na hujui vile ulipona. Hata wewe ninaomba upone mpaka hujui vile utapona.
unajua Yesu mwenye aliponya mimi mkono, hata atanirudishia sauti yangu pia, tena ataniponya ngozi.
Haya, huyo Yesu ambaye amekuponya mkono akuponye kwa sauti, sauti irudi salama kwa jina la Yesu. Sema irudi sawa. Irudi sawa.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Ushuhuda wangu ni wa leo, manake nimekaa wiki 2 nikiwa na shida ya mgongo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nilipofika katika ibada ya siku ya leo, mgongo wangu nimesikia nikiinama ikawa imerudi sawa.
Sasa iko sawa.
Iko sawa kabisa hata nikiinama.
So uliingia hapa kama uko mgonjwa.
Nilikuwa mgonjwa kabisa kwa wiki 2.
Kwa muda gani? Kwa wiki 2 wewe mgonjwa.
Kwa wiki 2.
Sasa ulipokanyaga hapa, sasa hii unaweza ukainama.
Naweza nikainama, mchungaji.
Hebu simama.
Namshukuru Mungu.
Hebu inama. Huko unafanya hivyo.
Kabisa.
Lakini sasa hii unainama.
Nainama, mchungaji. Ushuhuda.
Hatujaona vizuri. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo hapa. Hatukuwa tumeona mzuri, si ndio? Tunataka tuone mzuri. Umegonjeka kwa muda gani?
Nasikia mgongo hiyo ikianza kuuma kwa wiki 2.
So huwezi inama kwa wiki 2 hujainama.
Yes.
Saa hii
Naweza nikainama.
unaweza ukainama.
Naweza nikainama.
Hebu inama tena liko. Tena inama nyingine. Tena inama nyingine. Si hata wewe upone. Si hata wewe upone leo. Upone mpaka wachawi wastuke. No, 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 no. Hallelujah. Fire. Nanyonga, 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 nanyonga. Die. Jesus name I set you free. Msaidie simame. Kila tatizo ing'olewe. Kila tatizo ing'olewe. Kila tatizo ing'olewe. Na mnyonga, na nyonga, na nyonga, na nyonga.
Na nyonga, na nyonga. 1, 2, 3. Jesus name. Saidia. Saidia huyu mwanaume. Wewe, saidia mwanaume.
Umetuweza. Oh, ulikuwa mwerevu sana. Bahati yako. Ni bahati yako.
Shika huyo hivyo, wacha nimalizane na huyo atoke hapa mara moja. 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 Say fire! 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 1, 2, 3. Uliyebaki ni nani? Uliyebaki ni nani? Uliyebaki ni nani? Naanza kukunyonga, naanza kukunyonga, na kunyonga, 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 na kunyonga. Sema nyongwe! Na kunyonga, na kunyonga, na kunyonga, na kunyonga, na kunyonga, na kunyonga. 1, 2, 3. Jesus name. Naweza kumpea hii sadaka zile ndogo. Nisaidie asimame. Naramba kila tatizo. Naliramba.
Hey, weka wewe bana, wewe ni
Naliramba. Naliramba. Naramba.
unataka kununua gari.
Naramba.
Ajali imefanya.
Naramba, naramba, naramba. Say fire! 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 1, 2, 3. Jesus name.
Tumetoboka.
Mwende baharini mkae huko. Mwende baharini.
Ilikuwa sacrifice kwako. Ulikuwa umeshakufa damu kitambo. Nacheza.
Huyu leo ni wa Mungu tena sio wenu. Huyu ni wa Yesu.
Unajipale boa.
Huyu ni wa Yesu. Huyu ni wa Yesu. From today. From today.
Oh, Baba na Yesu nasema ni asante.
From today.
Haya ni wewe tu baba yangu.
From today.
Unayebadilisha baba yangu watu wako kutoka
Hautapata nafasi kuanzia sasa. Huyu ni wako Yesu. In Jesus name. Amen. Kuna watu ambao wataishiwa nguvu kwa mwili wao, na hivyo hivyo ndio watafunguliwa. Weka mikono yako miwili juu kabisa. Ninasafisha kila tatizo, kila roho iliyowekwa juu ya hawa. Nang'oa kila madhabahu zote na kila uchawi, kila roho zote zilizotatiza watu, kila roho zote zilizotatiza watu, zote zing'olewe ndani yao, zote zing'olewe ndani yao, zote zing'olewe ndani yao. Hiyo roho ilambwe mara moja, hiyo madhabahu ilambwe, hiyo uchawi ilambwe, hiyo roho ilambwe, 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 ilambwe. Out! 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 Katika jina la Yesu Kristo. Yesu. Wengine walipokonywa nyota zao, wengine wakaruhusiwa roho ya magonjwa,